Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Dr. John Jingu amesema matumizi ya teknolojia ya habari iwe kichocheo cha kufanya ufuatiliaji na tathmini ili kupata takwimu sahihi zitakazochangia kufanya maamuzi sahihi wakati wa kuandaa mipango ya bajeti kwenye sekta ya afya. Dr. Jingu amesema hayo wakati akifungua kikao cha siku mbili Aprili 15, 2024 jijini Arusha kilichokutanisha wataalamu wa TEHAMA na wale wa ufuatiliaji na tathmini zaidi ya 70 kwa lengo la kukuza ushirikiano baina ya wadau hao, uboreshaji wa programu na maendeleo ya jumla ya utoaji wa huduma kwenye sekta ya afya ili kuwa na takwimu sahihi. Dr. Jingu amesema pia ukuaji wa teknolojia uende sambamba na mabadiliko ya mifumo ya TEHAMA kwa kuiunganisha ili iweze kusomana, hali itakayochangia kuwa na tija na ufanisi wakati wa utekelezaji wa majukumu kwenye sekta ya afya na kupata matokeo chanya kama hapa anavyonukuliwa. Chochote tutakachofanya katika dunia hii ya leo lazima tutumie TEHAMA kwenye sekta ya afya. Hii ni ajenda muhimu sana kutokana na unyeti wa shughuli zetu. Kosa moja linaweza kusababisha kukosekana kwa huduma, ulemavu na wakati mwingine kupoteza uhai wa mtu. Hivyo kikao kazi hiki kitumike kutokana na maazimio yatakayokuwa na tija na ufanisi.
Umuhimu wa takwimu sahihi ni muhimu sana katika maamuzi kwenye sekta ya afya. Na umuhimu huu ni tofauti na sekta zingine kwa sababu ndani ya sekta ya afya ukifanya kosa lolote, kosa moja dogo tu linaweza likaleta madhara makubwa, na madhara ambayo wakati mwingine naweza yasiweze kurekebishika. Nazungumzia mtu akifanya maamuzi yasiyo sahihi anaweza kusababisha watu wakakosa huduma, na kukosa huduma hizo watu wakaanza kupoteza maisha, wanaweza kupata ulemavu wa kudumu, au wanaweza kupata changamoto zozote zile ambazo haziwezi kurekebishika. Na ndio maana hapa tumejipanga kuhakikisha kwamba kila wakati tunapata takwimu sahihi ili tuweze kufanya maamuzi sahihi,
Dr. Jingu pia amesisitiza juu ya mifumo ya TEHAMA kutengenezwa kulingana na mahitaji na kuzingatia teknolojia mpya na ya kisasa. Na hapa anaeleza: tusikimbilie kuanzisha mifumo mingi, tutumie mifumo iliyopo tuiboreshe ili iendane na wakati. Mtakumbuka Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, hivi karibuni alihimiza matumizi ya TEHAMA, na sasa mnapokuwa na kikao hiki cha siku mbili, mhakikishe mnachukua kama sehemu ya fursa ya majadiliano yenu muweze kutoka na maazimio.
tukijua kwamba sekta yetu ya afya hairuhusu kufanya makosa. Kosa lolote hata katika hali ya kawaida tungeweza kusema ni dogo, tunaweza kuleta madhara makubwa ambayo hatuyataki. Na ndio maana tunajipanga vizuri kuhakikisha kwamba haturuhusu makosa kwenye utendaji wetu wa kazi ndani ya sekta ya afya.
Akizungumza wakati wa kikao hicho, mwakilishi wa Shirika la Afya Duniani WHO hapa nchini Dr. Charles Moses amesema dunia imekuwa na mabadiliko mengi kwa muda mfupi, hivyo kila mabadiliko yanapotokea hususan kwenye teknolojia ya habari na mawasiliano, lazima vile vile na utendaji uendane na mabadiliko hayo. Na hapa namnukuu: tutumie fursa za teknolojia kuhakikisha ajenda ya tathmini na ufuatiliaji inafanikiwa, na hasa kwenye mipango yetu. Mipango ya serikali inategemea sana ufuatiliaji na tathmini. Nina imani tukitanguliza TEHAMA katika hili tutafanikiwa. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.